Naam, kutoka kwenye runinga Tandao tunawaenzi na kuwasherehekea walimu wetu kote duniani. Tukisonga mbele, madaktari katika kaunti ya Nyamira mwishowe wamesitisha mgomo wao ambao umedumu kwa wiki moja. Hii inajiri baada ya wao kuafikiana na serikali ya kaunti hiyo. Abigail Wanjala na mengi zaidi.
Madaktari wa kaunti ya Nyamira wasitisha mgomo wao ulioanza wiki moja iliyopita tarehe 25 mwezi Septemba. Walikuwa walalamikia wapandishwe vyeo, kulipwa mishahara duni na mazingira mbovu. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Nyango Ndoka, walibaini kuwa wamefikia mkataba na serikali ya kaunti. Walisema kuwa serikali ya Nyamira iliahidi kushughulikia matakwa yao kwa kuwapa mishahara bora, kuwapandisha vyeo, kununua vifaa hitajika na kuleta dawa hospitalini.
This marks the end of a strike that has been going on for the past 1.5 weeks. It marks also the birth of a probably symbiotic relationship between us and Nyamira County. The intermediate terms issues that we have raised are issues of equipment available for our surgeons that within the next few months, when they are making the supplementary budget, the county wants to acquire new equipment that are going to enable these surgeons to offer their surgical services in the local hospitals in Nyamira instead of us referring patients to other counties.
Gavana wa kaunti hiyo Amos Nyaribo aliunga mkono kuwa kutoka maafikiano yao masuala haya yatashughulikiwa kwa muda wa miezi 6 hadi yatakapomalizika.
We have engaged and agreed that some of the issues they had will be addressed immediately and some will be staggered so that in 6 months I think everything will be addressed. The drugs are reaching Nyamira tonight for distribution tomorrow. Number two, going forward, because there was a small budget, we are going to address the shortage of cash of drugs and equipment through supplementary budget.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Tandao TV, jina langu ni Abigail Wanjala.